Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Habari mdau wa Kasaco Media, mimi ni Walker Style 73. Okay, nipo na mshikaji hapa, nimekuja kupiga naye mastori ya bila kusahau director kipindi ni Black Beauty pamoja na Mwamba John Robert. Okay, mpenzi wa Kasaco Media, tuko hapa tunataka tupige mastori moja mbili tatu na mshikaji. Tunataka kutambulisha mwenyewe anaitwa nani, anafanya nini, vitu kama na hivyo. Bro, mambo vipi?
Haya, poa.
Mzima?
Ya mzima.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Okay, vipi mishemishe labda?
Ah, mishemishe iko tu poa sister yangu.
Okay, kama umeboeka vile.
Ah, mimi kuboeka. Siwezi nikaboeka, ndio kisi hali yangu na kuaga tu.
Haujawahi kuboeka?
Ah, sijawahi kuboeka. Ya.
Okay. Labda ni tujue nani ya kuitwa.
Ya, mimi kwa majina naitwa King Star. Ya, ukipewa nita mbunge, yote yani majina yangu ambayo nafahamika kwa kijiji hichi, ila jina maarufu kabisa ambayo inajulikana hadi mitaani ni King Star.
King Star.
Ya.
Kwa nini King Star?
Ya, yani najiita King Star ni mfalme wa nyota kiufupi.
Mfalme wa nyota.
Ya.
Uligundua nini kiasi kwamba ukajiita mfalme wa nyota?
Niligundua mpaka nijiite mfalme wa nyota ni kulingana na jinsi nilivyo, talenti yangu, yani ni kulingana kiwango cha nilichokuwa nacho ndani yangu cha kuimba, yani mimi kulingana kipaji changu ndio nikaamua kujiita King Star.
Talent yako. King Star.
Ya.
Kwa hiyo star ndo nyota.
Ya, ile star ni nyota yani.
Okay, vipi labda unajua kuna aina ngapi za nyota labda?
Nyota zipo, ila kuna nyota ile ya juu mbinguni huko ambayo tunaona siku zote.
Ambao unaijua wewe nyota moja inaitwagaje? Yaani kuna nyota zingine ambazo zina majina kabisa.
Hiyo hapo. Aha, hiyo hapo mimi nitasema hiyo hapo kwa Francais unaweza kuita étoile, ila ndio mimi navijua, ila kuna nyota ile yani ya kizalikio kwa mtu. Yeye pale unapokuwa eti unafanya kitu, unaona kitu kinaendana na wewe, yani hiyo hapo ndio nyota yako, yani pale nyota ndio tunaongelea hapo ndio fani yako yani yupo. Yeah.
Okay, kwa hiyo uliona muziki kabisa ndo fani yako yani.
Yeah, yani mimi muziki ndio fani yangu kabisa.
Labda ulianza kuimba tokea lini? Ulianza muziki wako?
Yeah, mimi muziki wangu siwezi nikaongea tu kwamba muziki wangu niliuanza leo au jana. Yeah, yani muziki wangu nitasema niliuanza kwa kitambo kitambo kidogo. Ya, maana ndio kipindi hicho ndugu yangu hapa Wizgenge hapa juu ndio kipindi kwa angai naanza anza. Ya, sisi wote ndio tulikuwa tumeanza hivyo.
Okay, labda na wengine mlijuanaje na ni ndugu yako kivipi?
Yeah. Ya, mimi na Wizgenge tulijuana kwa sababu si jirani yangu wa kijiji. Pia tena ni kama vile best yangu, tunatembelea pamoja, kuna vitu fulani lazima tuwe pamoja yani, vitu kama hivi.
Okay. Labda una miaka mingapi kwenye sanaa yako?
Ya, kwenye sanaa yangu nitaenda nikasema ikiwa nyingi na takriban miaka kama ni 3.5 au 4.
Okay.
Ya.
Ndani ya miaka 3.5 ushaimba nyimbo ngapi?
Ah, nyimbo ni nyingi tu. Ila mimi huwa sihesabu.
Ila uhesabu wewe.
Mimi huwa sihesabu.
Unakumbuka ulianza na ipi?
Kukumbuka nakumbuka.
Ya kwanza kabisa ambayo ulianza nayo.
Ya kwanza tuliipiga ila haikubahatika kupostiwa. Ya, ilikuwa tu yani yetu achwa balangana. Ndio kwa ikiitwa.
Okay. Na labda kwa nini wasanii wengi hapa kambini mnapenda sana kuimba nyimbo za Kibembe yani? Mnataka tu muishie hapa kwa kambini au na DRC maana si ndio Wakongomani tena wapo kule?
Ya, sisi kuimba eti taratibu hapa kambini mpaka uimbe Kibembe. Cha kwanza nitasema kwangu ni nowhere kwa sababu ya nini? Hiyo idea ya Kibembe nilipia kwa sababu ilikuwa ni mwanzoni na muziki wenyewe kwa takiwa uende kwa Kibembe ili nini? Kuelimisha watu, maana kuna uhusiano na idea za Kibembe yani. Hiyo ngoma moja. Maana ukicheki ngoma zangu, yani ngoma hiyo moja tu ambayo tulipiga Kibembe, zingine tena ni Kiswahili, English, vitu kama hivyo. Ya, ijapokuwa vyangu watu kiasi sometime, ila msanii kwa kawaida msanii anatakiwa change change yani.
Okay.
Unaweza kupiga Kibembe, piga Kiswahili, English, lugha mbalimbali, Kirundi kinaenda. Vitu kama hivyo.
Okay. Kwa mpaka Kiingereza wewe unajua?
Ah, mimi sijui, ila si unajua mtu anapokuwa anahitaji kitu, lazima uforce kile kitu mpaka ukijue.
Ila wewe unajaribu.
Ah?
Wewe unajaribu kidogo Kiingereza.
English. English nitasema ya kidogo kidogo. Ila sio sema tena najua, hapana, mimi sijui.
Sawa, tujaribu kwanza kidogo.
Ila
Mimi ni moto kotea mbali kwa Kiingereza unasemaje?
siwezi kusema maana hapo tukisema kwa English, ya kusema kweli, English ina vitu vingi. English pia ina tabaka zake. Kuna English ile ambayo inaongelewa mu kambini kawaida.
Pia kuna English ile ambayo inaongelewa Australia, Marekani, Uingereza. Hauwezi kuchukua kama vile Marekani na silengi ukaja kumpatia mtu wa humu. Lazima mtashangaa huyu anaongea hivi na anaongea hivi, mwalimu anapishana kwenye makauli.
Sasa
Ukaja jikuta wewe unaongea English ya Ulaya, mimi naongea English ya humu. So ni tofauti. Unakuwa unaniambia eti mimi nakujibu vitu vingine.
okay, anyway, ulisema wewe haujui Kiingereza.
Yeah.
Sasa hayo matabaka ya Kiingereza uliyajuaje?
Yeah, mimi niliyajua kwa sababu mimi naye pia nilipitia pale Meka.
Ulipitia
Yeah, nilipitia Meka ku sehemu ambayo inaitwa NSP. Yaani ile NSP ni kama vile walimu wa juu ya Meka, yaani wale ambao washajua kidogo. Ya nilibahatika mimi kipindi hicho nilikuwa ningali nasoma kule school Lycée de la Paix. Sasa kukaja maswali ndani ya shule, akasema eti wale ambao wanapatia kidogo inabidi wakapelekwa wakafanya nini wakapata hiyo chance. Kwenda kule unakuta kumbe kule ni walimu ambao washajua sawa sawa kabisa. Yeah. Ndio nikapata kujua kitu kama hicho.
Ukapata kujua.
Yeah, nikapata kufahamu kidogo kama kujua watu.
Anyway, kuna ngoma yako ambayo niliona hapa sijui mwaka mpya ulipiga na Follow. Labda wewe na Follow mlipatanaje? Alikutafuta yeye au ulimtafuta wewe?
Yeah, kwa kupiga na Follow hiyo ngoma ya mwaka mpya tulipiga, maana yani ni kitu ambacho tulikuwa tumeandaa. Na sio tukiandaa leo siku hizi, hapana. Yani jambo ambalo tulikuwa tumeshaliandaa tu siku zilizopita hapo nyuma hapo tulikuwa tumeandaa kitu kama hicho, na kuna mtu bosi alitoa support ya akatuambia timu anatakiwa muimbe nani na Follow Bugatti. Ya tukamfuata Follow kama vile mshikaji wangu, kama vile best yangu, nikaongea naye moja mbili tatu, tukaelewana. Ya moja kwa moja mambo yakawa amesha kiivo, tukaenda kupiga hiyo ngoma. Maana hiyo ngoma ilikuwa inatakiwa Follow mwenyewe. Kwanza hiyo ngoma ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inatakiwa itishe sana. Maana hiyo ngoma tulikuwa tunahitaji yani Follow awemo, Nyagomeni awemo, pamoja na Wizgenge awemo. Ila sema hiyo ngoma itokea vitu vingi kwa sababu ya nini? Hiyo ngoma tulikuwa tumesha muandaa hivyo, akifika kwa Nyagomeni akagoma hawezi kaimba na Follow, hawezi kaimba na Follow. Tukafikia kumchukua Wizgenge, bahati mbaya kuja kuta siku tunaingia studio ndio siku naye amefungwa vitu kama hivyo.
Okay, na vipi labda kuhusiana na hili tukio la Wiz Gang, ulikuwa unalionaje au ulichukuliaje kwa uzito wake?
Yeah. Tukio la Wizgenge, kusema kweli tukio la Wizgenge mimi mwenyewe sikupendezwa kitu kama hicho, kwa sababu huyu hapo kama vile mwana sana mwenzangu. Ya pale hapo umia na mimi pia naumia. Maana wanasema si wana sanaa, kitu ni kitu kimoja, tunasapotiana kwa pamoja na kusikilizana vitu kama hivyo. Tena mwanangu wa kijiji kimoja kukutana na vitu kama hivyo sio fair.
Okay, anyway, amerudi kutoka magerezani, labda wewe ulikuwa na furaha kiasi gani au ulikuwa na advice gani ambayo ulitaka kumpatia?
Ya amekuja kutoka magerezani, mimi nilifurahi sana kwa kuwa mtu mwenyewe amekuja hayupo sawa, ameumwa. Ya alikwambia inampelekea sehemu mbaya vile, na kusema kweli mimi sijamuona kwa macho, ila nasikia sikia tu na kama vile watu wanavyoongeongea na mimi, yani sina uhakika zaidi kivile.
Okay, vipi labda akikupa nafasi uende umuone, unaweza kumwambia kitu gani au unaweza kumadvise neno gani labda?
Ya mimi akinipa nafasi ya kumuona, cha kwanza nitampatia pole. Ya napompa pole, ya pale napokuwa na kidogo nitakuwa nacho mfukoni, lazima nimwachie kama mwanangu, mwana sanaa mwanangu, tena mwanangu mwenye kijiji kimoja, tunajuana vitu kama hivi, kama best yangu namwachia.
Akutakuwa advice. Hivi pesa na ushauri bora nini?
Ya mimi kitu ambacho mimi wanathamini, mimi nathamini cha kwanza, wanakuambia na afadhali mtu kukupa maneno kuliko pesa. Ila mimi upande wangu siwezi kumpelekea mtu maneno mikono mitupu, hapana. Ni vitu vya aibu. Vitu vya aibu. Unaangalia kwanza mwana sanaa. Mtu kama vile mwana sanaa, unafikia mwana sanaa mwenzako ukiwa mikono mitupu. Unataka kumwangalia mikono mitupu, afu kipindi chako tatizo lako wewe unatamani ule mwana sanaa mwenzako akusaidie kwa hela, sio poa. Na afadhali mwenzako anapata matatizo, shughulika tatizo lake kama vile kwako.
Sio poa.
Yeah.
Okay.
Mnaliwazana vitu kama hivyo.
Na vipi labda mlivyoendaga kule kwa kuchukua Nyago kwa mwende mpige collab, alivyokataa, wewe ulijisikiaje?
Cha kwanza mimi upande wangu nyakukataa nijisikie vibaya sana. Ya maana
Labda ulikuwa na maneno ya kumshawishi au alivyokataa na ukakaa kimya tu akatae basi poa, haina shida.
mimi cha kwanza mimi siwezi kumshawishi mwana sanaa mwenzangu. Yeah. Mimi namshawishi mtu yule anayesikiza kitu changu kinachotumika, aniangalie kwa macho, anisikilize kwa makini kile kitu kinachotumika na akisupport. Kwa sababu nini? Kile mimi ninachotumika kile pale ninapotoa kitu cha kuelimisha mtu, Hiyo ndio faida, yani watu wanifuate mimi, waige mfano wangu. Ya, yani nafanya kitu kwa mfano, naelimisha mtu, maana mimi wasipige miziki ambayo haelimishi. Sasa napokuwa wewe nakuja kutafuta tupate kitu kuelimisha huko au shikiki, lazima sio kubembeleza, maana kwa mwana sana mwenzangu.
Okay, anyway, ilikuwa ni ngoma ya mwaka mpya.
Yeah.
Vipi labda mwaka mpya ni verse gani ambayo ulitoa ya kuelimisha watu?
Ya kuelimisha watu ilikuwa ngoma mwaka mpya, lakini kulingana sisi tulikuwa tunaongea Nyagomeni, isingekuwa mwaka mpya. Maana ilikuwa mwaka mpya sasa kutokana ni matatizo kutokea.
Matatizo kutokea.
Ya, ndio kwa sababu mwaka mpya baada kuona Nyagomeni kama vina forte kama vika gomvi ugomvi hivi. Ya, kama ndio kana rudi rudi hivi.
Okay.
Ya.
Tunajiulizaje sana kwa nini nyewe wanamuziki wa mnapenda sana kuimba nyimbo za mapenzi? Hivi vingine kwa nini hamuviimbiagi labda?
Ya, si wewe wanasa.
Uimbie hata majani, sombe hizo hapo unaziimbia.
Sawa, swali ni zuri hilo.
Kwa nini uimbie mapenzi?
Kwa kusema eti mpaka nifikie kuimbia mapenzi. Ya, unapoona mwana sanaa aniimbia mapenzi, jua hapo hajaimbia patupu, yani kuna jambo nyuma pazia. Yani hapo kuna jambo nyuma pazia ya. Maana ukiangalia kama vile mimi hapa, mimi napiga yani aina zote. Kwenye mapenzi nipo. Ukiniambia eti bwana, ukiniambia bwana, mimi kwenye pombe hapana.
Kwenye pombe huko.
Mwana sanaa anatakiwa kuwa mkunywaji wa pombe. Anatakiwa kuwa mwelimishaji. Maana unapokunywa pombe wewe mwenyewe unamuelimisha na tofauti ile hatua yako ya pombe. Alafu mwisho wa siku unajikuta mmepotea nyeo wote. Yeah. Yaani hapo kwenye mapenzi, kwenye swala la nyimbo za mapenzi. Yeah, yani mtu anapoimba nyimbo za mapenzi, yani kuna kitu ambacho amekitarget au kuna mtu ambaye amemkwaza akaja kupiga nyimbo za mapenzi, kama vile girlfriend wake wameachana, anataka kutoa nyimbo ya mapenzi ya kuachika, vitu kama hivyo. Unapata mpenzi mpya, unatoa nyimbo ya kupendana, vitu kama hivyo. Au unakuta bosi mwenyewe anakushawishi kwambia bwana, muimbie mtu wangu, ukatoa kitu kama hicho. Ila mimi upande wangu sinaga upande mmoja, mimi napiga vyote. Yaani ukiniambia tupige hiki tunapiga, yani tofauti na za pombe yani.
Okay.
Yeah.
Lakini tukija kuangalia hapa, umeimba nyimbo ambayo inaitwa Asali, labda ulikuwa umwimbia nani?
Ya nyimbo ya Sale, nyimbo yangu hii ni nyimbo ambayo nilikuwa nimeandaa ni kitambo sana. Ya, yani toka kipindi hicho ningali naanza anza yani kipindi hicho. Hiyo nyimbo niliweza kuiandaa kama vile zawadi kwa mpenzi yangu nitakayekuwa naye kwenye tendo la mahusiano.
Musa.
Ya, njo nikaandaa nyimbo hiyo, nikipata mpenzi naweza nikaingia studio nikamwimbia, afu nika vile kumuliwaza kipindi anapokuwa ananikumbuka kumbuka, anaposikia hapana.
Sasa vipi labda ulivyoimba hapo ulikuwa ushampata?
Hamna.
Ulikuwa hujampata mpaka sasa hivi una mpenzi?
Hamna kabisa. Yaani mimi kwanza mambo ya wanawake wanawake mimi wa sina.
Hauna kwao.
Ya, yani mimi wa ni mtu wa watu wote, yani wanaume besti zangu, wanawake besti zangu. Ushangaa kwa mwanamke tu hapa tu kumbatiana hapo eti mtu wangu, hapana, hata ubesti tu huko. Ya, vitu kama hivyo. Ndio nikasema upande wa mahusiano, kwenye mahusiano mimi kwenye mahusiano hapo, yani kwa sasa hivi nitasema nipate girlfriend. Kwa sasa hivi nitaweza nikachukua kwa sababu mimi hapa hivi nilivyo niko bachelor. Alafu ukicheki nyumbani hapa kila mtu ameshachukua, kumebaki tu yani mimi tu hapa hivi.
Shike ni wewe tu.
Ya, yani hapana, nipo mkutafuta yani.
Okay, tuachane nayo. Vipi labda ushawahi kufikiria kufanya collab na msanii yoyote wa nje?
Ya, yupo, nishakufikiria kufanya collab na msanii wa nje.
Na ushawahi kuwasiliana naye?
Ya, yupo, na wiki hii ijayo hapa tunafanya collab na msanii wa nje ya Kempo, Dogo Fumba.
Kama nani? Ambaye ndo nani? Okay.
Ni msanii ambao mimi nimemkubali sana kutoka nje ya Kempo, kama vile mtu ambaye alikuwa Kempo akaenda USA.
Marekani.
Ya.
Kwa hiyo napendelea sana kufanya na watu wa Marekani au hata Tanzania tu, East Africa.
Ya, mimi napendelea kufanya collab na mtu yote ule tu ambaye anajua kazi.
Anajua kazi.
Yaani namkubali.
Hata asikulipe.
Unajua kitu collab, hela sio kitu. Hela sio kitu. Bali kitu ni pale mnakuwa mnafanya kitu cha kuelimisha mpaka wanajamii wakubali. Yaani wakubali kazi zenu na kila mtu na upeke mtu aseme ule mtoto amefanya kitu cha kushangaza watu, kimekubalika sana kwa wazee, kwa masikio ya wazee, watoto, wakubwa, vitu kama hivi.
Okay, ndio ambapo wao wanataka.
Ya, ndio ambavyo mimi huwa nawekea upande wangu mimi. Mimi huwa sithamini hela hamna.
Okay. Okay, ndugu watazamaji, nafikiri mtakuwa mmemsikiza mshikaji.
Okay, pia ametoa pole kwa Wiz Gang baada ya kupata lile tatizo ambalo kila mtu analijua yani. Okay, neno moja basi kwa wana Kasaco Media ambao wanakutazama kwa muda huu.
Ya mimi neno moja nitakaloongelea ni kwamba cha kwanza nitasema asante kwa wale watakaosikiliza ushauri wangu kama huu ambao nimeutoa hapa, na kulingana na yote niliyoongelea hapa, mazungumzo yote, nitaomba kwanza mashabiki waendelee kuwa na moyo wa kutusikiliza, kutusapoti. Pia na mabosi wawe na moyo wa kutusapoti kwa vyovyote vile, kwa mapungufu yetu, maana hakuna kamilifu hapa chini ya jua. Ya nitaanza kuongea hivyo afu mimi mwenyewe kesho yake kesho mbili mimi vitu kama hivi vikatokea kama hivyo mkuta ndugu yangu Wizgenge hapa, maana unajua sometimes sio mabacha ya vitu hivyo vinakuwa kabisa. Yeah.
Sasa ukiongea hivyo tunakumbuka ulisema kuwa mambo ya wanawake unaga sana.
Ya mbona wanawake sinaga, lakini sasa si ndio nimeingia mwatu wa kupenda nioe. Ni lazima sasa niwemo sasa.
Jamani, jamani. Lazima uwemo sasa. Okay.
Ni lazima sasa niwemo. Cha kwanza nitaomba mashabiki muendelee kuwa nasi kipindi chote na muda kama na huu, na muwe na moyo wa kutufuatilia kwa matokeo yote tunayoyatumika. Ya mimi naitwa King Star, niko hapa kwa sababu ya kuelimisha, natoa nyimbo za kuelimisha watu na kuhitaji watu wafate mwenendo wangu ili nao wapate kubadilika kupitia mimi.
Kupitia wewe.
Yeah.
Okay, bila kusahau ndugu mtazamaji, mimi ni Walker Star 73 hapa ni Kasaco Media. Okay, nafikiri mtakuwa mmesikia mazungumzo yetu, pia kuna advice ambazo zimetolewa hapa, vitu kama na hivyo. Okay, tukutane katika viungo vingine. Goodbye.
Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.